Okay, wakati tunaendelea na kukumbushana kuhusu hizi electronics, okay. Okay, kumbuka lazima tuendelee wakati tunaona hizi polepole jinsi ya kuzipima zinafanyaje kazi, sijui resistor, sensors, sijui blah, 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 polepole, okay? Hizi vyote vyote tutakuwa tunaviona huku mbele mbele. Okay. Ili kwamba ujue, ili kama ukiangalia maybe motherboard hivi uone kama farafara hivi, yani uone kama you don't look green. Sasa mwanzo tumeona kwamba kila kitu kinakuanga na sijui protons na electrons, right? Yani kila kitu, tuseme kama hata meza, anything, kila kitu kinakuanga na molecules ambao yani uvu haka ni yani haka ni kamoja, haka ni kamoja, yani ili molecule moja, ili molecule moja. Sasa zote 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 ndo zinaungana ku create this table, right? This chair, okay? So kila kitu kinakuanga na molecule, right? Na tuliona kwamba hiyo molecule inakuanga na hizi protons na electrons, right? Na kwamba hizi electrons zinakuwa zinazunguka, okay? So na wakati nakumbuka na tulijua kwamba hizi charges ambao zinafanana zinakwaruzana, right? Zinakwaruzana, alafu ambao hazifanani zinapendana, right? Kama mwanamke na mwanamume, okay? So sasa molecule, na tuliona kwamba molecule, yani hichi kijamaa atom, right? Hichi atom hichi. Sasa sema kama hii atom. Sasa unaona kama hii atom kuna atom zingine ambao unaona hizi proton, hizi neutron, hizi haina. Sasa kuna hizi electron, kuna atom zingine ambao electron zinazidi nini? Kwa sababu hii itakuja itaungana na hii, na hii itakuja itaungana na hii. Hii itabaki bure. Na kuna zingine ambao molecule zina zingine ambao molecule, yani kuna zingine ambao electron na proton zote ziko wazi. Kwa mfano kama hii itaenda na hii, hii itakuja na hii, hii itakuja na hii. So hakuna nyingine ambayo inabaki free. Sasa ndio maana okay, huku hakuna ambayo inabaki free. Huku kuna ambao zinabaki free. Molecules zinakuwa na free electrons kama hii. So naona ndio maana unaona vifaa vingine vinasafirisha umeme, vingine havisafirishi umeme. For example, kwa sababu vile ambao havisafirishi umeme hazina free electron au viko na chache. Kwa mfano kama hii conductor ziko na free electrons nyingi nyingi. Tuliona, ndio maana unaona kiti hakiwezi yani what we call kiti nini, timber, whatever this thing, die move, yeah, die transport, move current, you know this, kwa sababu haina free electrons. Sasa ukiangalia wire, sasa wire iko na free electrons nyingi nyingi ambao ziko wazi hivi, ambao zina move ili kusambaza umeme, right? So sasa hizi electrons ambao ziko mle ndani ndani, hizi electrons, hizi zile electrons ambao ziko ndani ndani hivi, yani ziko hapo tu, yani hazina, ziko hapo tu, yani hazina mwelekeo. Hii zile free electrons hazina mwelekeo. Hii inagonga, hii inaenda kugonga huku, hii inagonga huku, yani zote zinatafutana, kuna ka force force hivi, lakini zote zimekaa hapo tu, yani hazina mwelekeo hivi, hazina mwelekeo hivi. So nakumbuka, remember, nakumbuka proton hizi positive na hizi zikigongana zina what? Zina uolewana, whatever, they attract each other, right? So kwa mfano kama hii ni moja na hii ni, okay, hii ni positive, hii ni moja, hii ni negative 1. Sasa 1 plus negative 1, this is 0. I mean this one becomes neutral. Sasa hii negative na hii negative zikija hivi zinakwaruzana, kuna baki ile nguvu, haziwezi kukansoliana, right? So yani zina hizi zina whatever, they chase and they don't like each other. Hizi they don't like each other. Sasa imagine kwenye waya yetu kama hii, kwenye waya, imagine hii waya yetu, hizi ambazo ziko na free electrons, hizi ambazo ziko hapo zinazungukana zungukana zungukana hivi, hazina mwelekeo. Sasa imagine, okay, imagine, okay, I don't know man, imagine, unaona kama jinsi ambavyo unatengeneza, imagine kama kuna betri yetu hapa, Huku kuna electron hivi, alafu naleta wire fulani hivi ambao iko na hizi free electrons ambao ziko hapo tu, ziko hapo tu, ziko bwege bwege, zimeweka hapo tu. Ina maana kusema kama hii ndio wire, imagine this is the wire, right? Hii ndio wire iko na zile free electrons ambao tumeona pale, zile free electrons ambao zina move move hivi, yani ambao iko na hizi free electrons ambao hazina mwelekeo. Sasa hizi free electrons, imagine kama unakuja hii wire inakuja ndefu, inakuja inagonga hapa hivi, right? Ina maana hizi electrons hizi zitagongana na hizi. Sasa zikigongana na hizi, ina maana zitakuwa forced kumove kwenda wapi? Zita move, zitakuwa forced, zitakuwa pushed. Sasa zikiwa pushed hivi, imagine kama unakuja una connect hichi kijamaa huku juu pa, ina maana hizi electrons zitakuwa forced kumove hivi kuja kung'ana hizi. Kumbuka negative na positive zinakuwa zinapendana. So ina maana hii itamove, itakuja ungane na ipi huku juu. So kwa kumove hivyo, imagine, so okay, ndio maana unaona kuna vitu ambavyo vinaitwa vya electronics, kwa sababu hizi electrons hizi zikiingia, ukiweka kidude kifaa cha umeme, yani electronics hapa, kifaa cha umeme chote chote, zile electrons zikipita hapa, yani zikipita hapa because zitafanya kazi, you understand, right? As in, let me do it again. Unaona hii waya yetu iko na zile electrons ambao ziko what? Ziko free, ziko zile zile ambao zina move, ziko free, zile ambao free electrons ambao zina move, right? Lakini ziko hapo tu free, ziko free, yani hazina plan yoyote. Sasa imagine umekuja na wire, unaona wire yetu hiyo, kama wire yetu hivi iko na zile free electrons. Sasa hii wire yetu, unaona hii wire yetu negative, iko na zile electrons ambao ziko what? Ziko free, zile free ambao ziko free, hazina mpango wote. Sasa kumbuka negative na negative zina push each other, right? Zina push each other. Sasa zina push sasa ili kwenda kwenye positive, kwenda kukutana na po. Sasa imagine hii wire yetu, kumbuka hii wire yetu hii iko na hizi electrons hizi ndani ya wire. Sasa hii wire umekuja umeiconnect hapa hivi, unaiconnect hapa hivi. Sasa ukiconnect hapa hivi, kwa sababu tayari iko na zile free electrons. Sasa zile free electrons hapo ziungana hizi ambazo tayari ziko kwenye battery, Sasa hizi zitaendelea kupush hizi electrons, itaendelea kuzipush hivi. Zikipush hivi hizi wakati zikipush hivi, kwa sababu zinapushana, ukiunganisha, ukiconnect huku kwenye positive, itafuta jinsi ambazo zinafika huku. Yani ukiunganisha hiyo wire ambayo iko na hizi electrons, kutakuwa movement, yani kutakuwa movement kama hii. Movement zitakuwa zina move hivi kwa sababu zimepata nguvu ya kumove, yani zinakuwa forced, electrons zinakuwa forced kwa what? Zinakuwa forced kwa sababu ili battery yetu, si unaona hii battery yetu pa hii kuna positive na positive na positive, hii ni negative, negative, negative. Unaona? Kumbuka positive na huku ndani, kumbuka positive na negative zikigongana hivi zinaoeana, then zinakuwa zinapozeana, yani hakuna kazi ambayo zitafanya, zitakuwa hapo tu. Sasa imagine hii negative, hii wire yetu, hii ndio wire yetu hivi, hii ndio wire yetu, hii ndio wire yetu hivi. Sasa hii wire yetu ukigonganisha hapa hivi, hii negative, kumbuka negative negative, hii negative itapush hizi electrons iweze move. Unaona hata jinsi ambayo battery zinavyo, ndio unaona jinsi ambayo unaona battery zinazo, man, Swahili, unaona jinsi ambayo battery zinazotengenezwa, jinsi zinavyotengenezwa, right? Unaona kama huku ndani kuna uchawi fulani ambao wa kemikali, huku kuna electrons. Sasa huku kuna electrons ambao huku kuna electrons, huku kuna electrons. Sasa hizi electrons zinatafuta jinsi yote ambayo zinafika wapi? Zinafika huku kwenye protons. Kwa sababu kumbuka positive na negative zina wapi? Zinaoeana, right? So ina maana lakini hapa kuna uchawi ambao unafanywa hapa ili kwamba hizi sio rahisi kwenda huku na hizi sio rahisi kwenda wapi? Kwenda huku. Unaona? So ndio maana unaona ukiweka wire hapa hizi zinaenda huku. Ina maana hii battery, eh? Okay. So Okay, I'm sorry. Sasa what I wanted to elaborate ni hizi electrons zinakuwa zina move kwa sababu zimekuwa attracted. Unaona, ama hii inakuwa pushed kwenda wapi? Inakuja hapa, inakuwa pushed kutoka kule, kama inakuwa pushed alafu inakuja huko kwenye nyingine, lakini jinsi ambayo unaona zina move hivi, yani zina move faster faster, yani very fast, kama unaona light inapo move, kama unaona jinsi ambayo light ina move very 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 fast, move, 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 very fast, jinsi ambayo unaona umeme inapo move faster faster. Sasa hizi ndo hizi ambayo jinsi electrons zina move. Okay, sasa ngoja tuangalie kitu ambacho kinaitwa voltage. Voltage, right? Voltage. Voltage. Sasa hii tumeshaona hii waya yetu iko na nini? Iko na zile electrons. Lakini zile electrons zimekaa tu, yani hazina mwongozo, hazina huku hakuna cha kufuata huku na hakuna cha kufuata. So zimekaa hapo tu kama bwege bwege hivi. Naona? Sasa ukileta jinsi ambao battery zimetengenezwa ndani, yani battery zimetengenezwa ndani kwamba upande mwingine kuna kuanga charges ambazo za positive, charges za positive, na upande mwingine zinakuwa na charges za negative. Sasa kumbuka ile waya yetu iko na free electrons. Sasa zile electrons ambazo hizi ambazo zimekuwa hapo tu. Sasa ukileta hii waya, yani ingekuwa kama hakuna nguvu, ingekuwa, oh my god man, ingekuwa kama hakuna nguvu, hizi electrons haziwezi kufanya nini? Haziwezi kumove. Unaona, haziwezi kufanya nini? Haziwezi kumove. Unaona? Sasa ndio maana hii battery inaleta nguvu ya kuweza kumove hizi, kwa sababu huku hii ground ikigo hii wire iko na electrons, alafu inakuja ina connect hapa hivi. Sasa ina maana hizi zitarepel hizi electrons zitarepel, yani zitarepel, yani zitapush hizi electrons ziweze kumove jinsi ambavyo tumeona. Ina maana hizi battery yani ndio zinaleta nguvu ambayo inaitwa electromotive force, ambayo inaitwa voltage kwa lugha ya faster faster inaitwa voltage. Sasa kwenye circuit hii voltage inasababishwa na hivi na battery, na hii sasa hii battery inaleta nguvu ya kuweza kudrive hizi electrons ambazo ziko kwenye hizi. Okay? Yani I'm sorry, I'm doing it again. Yani unaona hizi electrons zetu hizi zikija zikigonga hapa kwenye hii wire, hizi wire ambayo tayari iko na electrons. Yani hii battery yetu inaleta nguvu ya kupush hizi electrons hizi zimove hivi, zimove ili ina maana hii ina push hii na hii ina push yenye zake na hii ina push wenzake. Unaona? Yani they are pushing each other. This one is pushing that, this is pushing each other. Sasa mpaka zingine zina move hivi hivi. You understand, right? So ile waya yetu ambao ilikuwa na electrons ambao zilikuwa hazina mwongozo, sijui zinaenda wapi, sijui nini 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 nini. Unaona? So zinapata mwongozo ili kwamba zote zinapushiana hivi, zina push. Sasa wakati zina move hivi ndio kusafirisha umeme, yani movement of charge. Sasa ndo hapo tunafikia hapa. Sasa okay. Tumeona okay. Sasa kuna voltage. Sasa ngoja ilikuwa ni kitu ambacho kinaitwa voltage. Sasa unaona tumepata ile nguvu ya kupush hizi kwa sababu ile battery yetu iko na voltage. Ile battery yetu iko na voltage. Inaleta voltage, inaleta zile nguvu za kuweza kudrive hizi, kupush hizi wapi, hizi electrons ziweze kufanya nini? Ziweze kumove. Sasa hiyo nguvu ambayo ina push hizi electrons kumove inaitwa nini? Inaitwa voltage. Unaona? Ambao unasikia watu wengi wanasema volts, sijui, ambao inaandika na letter V. Letter V, right? Na inaandika na letter V. Sasa oh my god, I really don't know, man. Okay. Okay, tumeangalia hapa, sijui kama umenielewa, sijui kama unaelewa maana ya voltage. Sasa voltage ndio zile nguvu, yani voltage ndio zile nguvu ambazo zinaweza kumove hizi, zinaweza kumove Force hizi electrons move, kwa sababu hii inaziforce hii battery voltage inatoka kwenye hiyo nguvu inatoka kwenye battery, inaziforce ziweze kufanya nini? Ziweze kumove, kwa sababu hii ni ground na hizi electrons ni negative, unaona? So inazipush. Sasa tunaenda kwenye current. Sasa wakati hizi electrons zina move, sema kama hii ni moja ime move pa ina move. Sasa ile movement, kwa sababu hii ina move, ingine ina move, ina move, ingine inajipush, ina move, ina move. Sasa hiyo flow, yani hiyo movement ya hizi electrons inaitwa current, ambayo inameasure kwenye ampere, ambayo current unaona sometimes unakuta neno imeandikwa A current, current ambao, okay, current it is measured in amps, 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 amps inaitwaje kwa Kiswahili sijui, but amps. Then current inakuanga na I. So this is voltage, this is voltage, voltage force inakuwa measured kwenye volts, electromotive force inakuwa measured kwenye volts. Sasa hii current sign yake inakuanga I, lakini inakuwa measured kwenye amps. Si kama tuko pamoja? Yaani hii voltage inaleta nguvu, inasababisha nguvu hizi current. Okay, let me show you some. Okay. Okay, unaona kama hichi nini? Chimota chetu. Sasa hapa utaona voltage. Hapa kuna voltage, hapa kuna current. Hapa kuna voltage. Kumbuka voltage ndio ile nguvu ambayo inaongeza hizi electrons ziweze kumove. Unaona? Sasa unaona hii voltage. Sasa nikiongeza hapa naweza kuongeza hapa voltage. Hapa naona sasa nitaongeza hapa voltage. Yaani unaona kama kuna voltage, unaona kijamaa kimesimama hapa hivi. Unaona? Kimesimama kwa sababu hakuna voltage. Hakuna ile nguvu ya kumove zile electrons. Sasa nikiwasha switch hapa, unaona kama imeanza kumove hivi. Unaona kama imeanza kumove hivi hivi. Sasa nikiongeza hapa, ngoja niongeze hapa voltage, ngoja niongeze nguvu, yani voltage. Yani uone kama speed yayo pia itaongezeka. Unaona kama nimeongeza voltage, unaona kama speed imeongezeka. Unaona kama hizi voltage ndio zinaleta nguvu kwenye hizi kote ziweze kumove hizi. I'm sorry but okay. Unaona hii circuit yetu. Unaona hii battery yetu. I want you to imagine the thing, right? Unaona hii battery yetu. Hizi battery wakati zinatengenezwa, kemikali ambazo zinaweka kwamba either hapo kwa ile zinakuwa kwamba upo kuna maybe positive, maybe huku negative. Yaani ina maana sasa na kwenye hii waya yetu kuna electrons ambazo ziko wapi? Ziko free. Sasa hii waya ikikonektiwa hapa, ina maana hizi electrons zinakuwa forced kumove home wakati zinatafuta jinsi ambazo zinafikia kwenye, okay, hii waya najua inaenda mpaka huku. Hii positive inaenda mpaka huku. Hii ni ground inaanzia huku. Sasa hii ground, hizi electrons zinapaswa kumove huku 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 wakati zinatafuta jinsi ya kufika kwenye terminal ya positive. Sasa zikimove hivi, wakati zikipita zitapitia humu, zikikutana na kifaa chote cha umeme, kifaa chote cha umeme kulingana na kifaa ambacho kimetengenezwa kifanye kwenye electrons, kitafanya kazi kwenye hiki kifaa. Lakini kwa sababu huku hii wire unaona hii wire imekatiwa hapa. Hizi ina maana electrons haziwezi kumove kwa sababu hii switch iko off. Unaona? You get it, right? Kwa sababu pole sana tena. One more time. Hii ni taa yetu. Hii ni taa, this is our light. This is our light. Sasa tunaweka wire. Wire. Hii wire iko na electrons. Sasa kaka hii wire ndani mwake kuna electrons lakini hazijui zinaenda wapi. Sasa kwa sababu hazijui zinaenda, sasa uconnect kwenye hiki battery hichi. Hizi electrons zina force hizi electrons kufanya nini? Kumove. Sasa wakati zina move zikiwa na kifaa chote cha umeme, ndio maana vitu vinaitwa electronics. Kifaa cha umeme lazima zipitie humu ndani kifanye kazi zote ambazo kimetengenezwa kufanya, alafu zitafute jinsi ambazo zinafika kwenye upande huu mwingine. Sasa kwa kama imekatiwa hivi, ina maana hizi hazitaweza kufika wapi? Huku, kwamba kuna kama zimekatiwa hapa. Ndio maana unaona Unaona kama hii switch ikiwa open hapa, hii taa itawaka. Lakini uki connect hapa, unaona kama electrons zimemove hapa hivi, inawasha hii taa, zinapitia humu then zinarudi huko kwenye ground. Okay? Oh my God. Sasa tumeona kwamba voltage ni nguvu, ni voltage ni nguvu ambayo inasababisha electrons kuweza kumove. Alafu current ndio hiyo, a current ni sijui nisemaje kwa Kiswahili. Current ni hesabu, yani ni hesabu ya hizi electrons zinazo move. Yani for example kama hapa, yani ni hesabu ya hizi electronics, right? Electrons, sorry, not electronics. Sasa ngoja tuone jinsi ambavyo tunapima hii voltage na hii current. You know, so okay. Hii ndio waya yetu hivi. Hii ndio waya yetu. Hizi electron tunataka zimove. Yaani tunaweka hii nguvu hizi electrons ziweze kumove zifike huku. Unaona? Sasa tukitaka kupima nguvu gani ambayo inaweza kusababisha hizi, kupima voltage ya ambayo iko kwenye nguvu gani ambayo battery inaweza fanya, unaweka tu, unachukua tu chimita chako. Yaani mita, unajua okay, wengi zamani kulikuwa, okay, kuna mita kama hizi zima tu zile zamani ambao zinakuwa hizi analog, na siku hizi za kisasa, okay, za kisasa nyingi ni digitali. Sasa zikiwa digitali kuna mita zingine ambazo ziko na scale kubwa. Kwa mfano ukitaka kupima maybe DC ambayo iko chini ya 20 volts, DC unaweka hapa. Ukitaka sijui ambayo iko chini ya 2000 sijui micro nini unaweka hapa. Lakini let's not go into that. Na kuna mita zingine ambazo ziko automatic. Ukitaka kupima voltage kama ni kama voltage unaweka hapa. Ukitaka kupima resistance unaweka hapa. Hakuna ile scale ya kujua kama iko range gani au range gani, okay? So but whatever the case is, just get, yani chukua mita yako yote, just get any meter. Chukua hiyo mita yako yote hii kama hii, ukuje wemo, hii ndo mita yako. Ndio hii ndo mita yako, hichi mita chako hichi. Iko na waya mbili. Waya moja weka huku, waya nyingine weka, alafu itakupa voltage, maybe 5 voltage, maybe 6 voltage, alafu utapima nguvu ya kwenye ya voltage, okay? Yeah, this is what I'm talking about. Hii ndo battery yetu, hii ndo battery yetu. Sasa hii waya inazungukia huku huku, whatever, you don't mind about that. You just get hizi kimita chako na weka hapa na hapa, alafu unajua voltage gani ambao hii battery iliyo nacho, okay? Nakumbuka tukitaka kupima ile current, kwa sababu current ni hesabu ya hizi electrons jinsi zinapo move. So what you do, unachukua mita yako. You get your meter. Hii ndio mita yako, si ndio? Hii ndio mita yako. Hii ndio mita yako. This is your meter, right? This is your meter. Alafu kuna vile waya wako. So what you do, kumbuka hizi electrons zinamoviwa, zina move humu humu ndani. Hizo electrons zina move humu ndani. So what you do, utaka kujua kama electron ngapi ambazo zinapitia hapa, unachukua waya moja hapa hapo, unaweka hapa, una connect in series, unaweka na hapa, unaweka na hapa, unaweka na hapa, alafu unajua electrons ngapi ambazo zinapitia hapa. You know? But you understand, right? Okay. Unachukua mita yako. Unachukua mita yako. So unaona kama hii ni battery. Unakuja unaweka hapa, hii inakuja waya moja unaweka hapa. Alafu waya nyingine, ile waya nyingine ambayo ingekuja hapa direct unaikata katikati. Alafu unaweka, alafu ile waya nyingine ambayo ingekuja, ile waya nyingine ambayo ingekuja hapa straight. Hii, okay, ile waya nyingine kutoka hapa inakuja hapa. Ingekuja, okay. Ile waya nyingine inakuja, ile waya nyingine inakuja direct huku. Alafu ile waya nyingine ambayo ingekuja huku inakuja huku direct. Cha kufanya unaikata katikati. Unaikata katikati ili oweka, yani it's like this. These are electrons moving. So what you do, you cut this wire and cut this wire. Alafu unaweka mita yako hapa ili hizi electrons ziweze kupitia katikati ndani kwenye hii mita, wakati mita inahesabu electrons ngapi ambao zina move, ili ndio maana unaita ili ujue volt Amps ngapi? Maybe 5 amps. Okay, sitaki kuingia ndani ndani, sijui column Z nini na nini, ili sitaki nikuchanganye. I'm just showing you how they measure current, okay? So because column Z nini na nini, you won't meet them practically. Just measure the current and then we go on, right? So in summary, hii ndo circuit yetu. Tumejua kwamba hii battery ni voltage, yani inaleta nguvu. Hii inaleta nguvu ya kudrive hizi electrons ziweze kumove around hivi, zikutane, zipitie sehemu yote ambao zikutane na kifaa chote cha umeme hivi, electronics, ili kifanye kazi. Unaona? Alafu zitafute jinsi ambazo zinarudi, kwa sababu negative na positive zinapendana wakati ground na ground, na hii wire inakuwa na electrons, ni electrons kama hivi zinapushiwa na zinakuja huku, na kwamba kama ikikuwa na short circuit hivi, hizi electrons haziwezi kurudi huku, hizi connect hili circuit. Unaona? Na tumejua kwamba ukitaka kupima voltage unachukua mita yako hapa, okay, mita yako, unachukua mita yako hii unaweka huku na huku, alafu unapima voltage. Ukitaka kupima current unakata hii wire hapa, una connect hapa mita yako na hapa, alafu unapima uone electrons ngapi ambao zinapitia hapa. Okay, so I'm assuming kama umeelewa, kama nimetumisha maneno mengi hivi au maneno machache hivi, sijui kama nimekuchanganya, sijui kama nimetumisha maneno mengi, whatever the case have been, but I hope you understood everything. But if you understand anything, you ask me a question now, and I'll let you know, right? But just so wakati tunaendelea, okay, tumeshaangalia, okay, sasa tumeona nguvu, tumeona huku ndani kuna electrons. Sasa tumeona nguvu ambayo ina push hizi electrons ziweze kumove ili ziweze kukutana kifaa cha, zipite kwenye kifaa. Na hii ikipush hizi electrons, si kwamba kila kifaa lazima kipokee hizi electrons. So kuna kingine ambao kina ruhusu, kina block. Ha! Yani kina resist, kina kwa mfano kama hii taa inataka maybe electrons 5, electrons 10, lakini hii iko na nguvu ya kutuma electrons 30 wakati mmoja. Ina maana ukiweka hii resistor inazuilia hizi, inazuilia, inafuta jinsi yote ambayo electrons 10 ambazo zinapita. So next we are going to talk about the resistor, jinsi ambayo ya kuipima na nini na nini na nini na nini na vingine vingine vingine. Okay, so see you next time. So talk about resistance, okay? Ciao.
Kupenda na raha takapotupa.